Mambo vipi?
Poa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Amana Salumu, natokea Dar es Salaam Mbagala.
Bwana Amana, umepoa sana.
Nimepoa?
Umepoa sana. Sijui ule mgao wa maji.
Nimechoka na uchovu wa safari. Maana tumeingia asubuhi leo. Kutoka Dar es Salaam.
Bwana, upande wa Geita wanasema kwamba ni ushindi wa papatu papatu.
Lakini muhimu pointi 3.
Muhimu?
Pointi 3.
Kwa hiyo nini cha kuambia ambao wanasema kwamba ushindi wa Geita ni wa papatu papatu?
Ndio mpira, kwani hawajataka ule papatu papatu? Walitaka lakini wameshindwa. Tunaona mechi ya KMC Simba Kasulu naye sisi tumepata goli moja. Lakini hiyo papatu papatu mpira dakika 90, matokeo yote na matokeo. Haina papatu, wachezaji wamechoka. Ndani ya siku 12 mechi 4. Umeona kupata pointi 3 muhimu sana. Tunamshukuru Mungu.
Okay. Lakini kuna maneno ambayo yamekuwa yakisema kwamba Young Africans ni wa hatari zaidi wakiwa hapa ndani, lakini wakitoka nje huko ni mdebwedo.
Kila kitu kinahitaji subira na uvumilivu. Hata hao walianza hivyo hivyo. Umeona? TP Mazembe mimi katolewa nyumbani kwake. Tambua mpira na sisi wananchi tuna uvumilivu, hatuna umbambamba kufukuza kocha haraka haraka. Maana walizua kati hapa. Oh, Nabi anaondoka, Nabi anaondoka. Sisi hatuwezi kufukuza kocha kwa miemko. Kocha wetu yupo na tunamvumilia na tunampa uvumilivu sana.
Unadhani Yanga atafika popote shirikisho?
Atafika kwa uwezo wa Mungu. Kila kitu mipango.
Kwa uwezo
wa Mungu. Kila kitu mipango. Wewe mwenyewe unatimuliwa unarudi.
Atakomea hapa hapa Dar es Salaam, ataenda wapi?
Na wewe sasa zako Mbeya Wewe sasa zako Mbeya City.
Sehemu gani? Sehemu gani?
Mbeya City.
Mbeya City tunampiga. Mbeya City tunampiga. Ila sasa ulize hivi. Ulize hivi. Mbeya City tunampiga. Sawa? Sasa nyie shirikisho mtafika wapi sehemu gani?
Wewe kwani umefika Kile kibonde.
Dar es Salaam hapa. Mtakomea hapo Dar es Salaam.
Kakutana na kibonde. Ila aliocheza naye na Mungu akampiga goli 6. Alafu utasema amecheza na timu kubwa.
Kwa hiyo Simba ni ya kawaida sana.
Kawaida sana. Hamna anacheza.
Nasikia
juzi Phil alichokifanya, akifanya nini?
Wanadai kwamba Simba wakisikia lege tu wanamkumbuka Dube.
Na ile imeanzia kwa Aziz Ki. Kwa hiyo Manula sasa hivi akiona shuti kama lile anatetemeka.
Lakini pia Simba wanasema kwamba sasa hivi Aziz Ki ni asikiki.
Asikiki? Wataka asikike kama nani? Kagere au Phil nasikika?
Hajaonesha yale zile cheche alizokuwa nazo.
Mchezaji mwenye akili hatumii nguvu.
Ndio.
Usipomuona wewe ndio anamuona. Aziz Ki ndio habari ya mjini.
Unaposema hatumii nguvu, kwani mchezaji yeye anatumia nguvu?
Si mchezaji wao.
Nani?
Phil kafunga goli kigoli cha mchango sio kavua shati. Kumbe kajitia.
Asante. Asante.
Alafu Aziz Ki kafunga goli, alingi hata nini?
Asante. Asante. Asante.
Dada, sikiliza. Samani. Dada, sikiliza.
Nakusikiliza.
Shirikisho tunachoomba sasa kwenye shirikisho mjitahidi nyumbani mfunge goli hili moja, lakini mkiwafuata samani, mkiwafuata kule kwao, mkiwafuata kwao mnapigwa haya mawili.
Wewe kwenye makundi ushatoboa, kwenye makundi ushapita.
Tumeshaenda.
Umeenda Una timu ngapi?
Tumeenda.
Kwenye makundi una timu ngapi?
Tumeenda.
Una timu ngapi bado hujatoboa?
Ndio. Nilikuja na ushindi, nilikuja na magoli, kila kitu. Lakini subiri sasa.
Amana. Shukrani sana bwana.
Asante.